Kwa sababu sisi ni wamama na tumekaa pamoja na ule anatuongoza ni Mtakatifu Monica, si ndio? Hata tukiwa na shida mingi tunapelekea nani? Monica. Ile mimi napenda hapa na wacha niseme, na si siasa. Mimi nafanya kazi na County Assembly ya Kirinyaga, na huko kwetu sisi hatuna shida, tumekaa poa kwa sababu sisi ni Wakristo. Na nimeona executive ya gavana wenu hapa, si hata ya Kirinyaga iko, ya Kirinyaga iko, ya Kirinyaga iko. Kwetu tunasema mama anaweza, kwetu tunasema mama. So wetu anaitwa Madam Governor Anne Mumbi Waiguru AK Miti, na ni mama tunampenda sana. Ile kitu nimesema hapa, kuja my brother MCA, kuja kuja tu dakika moja, pigieni huyu rafiki yangu makofi na mjipigie pia. Hii kanisa vile mmefanya poa, 2022 mlichagua MCA wa Katoliki, jipigieni makofi. Padri wetu, askofu wetu ako na vita sana na sisi wa Katoliki. Wakatoliki wetu wakisimama, tunawaacha tukaenda kutafuta wale wengine ni wa makanisa hiyo ingine, si ndio? Lakini tunaacha mwenzetu. Sasa nauliza, kama mlichagua mtu ambaye si wa Katoliki, angemletea wageni wote? Semeni ukweli, angemletea wageni? So my brother, nakwambia sisi wa Katoliki ukae ndani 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 kabisa, na 2027 nitakuja hapa nione kama watakurudisha, kwa sababu kazi anafanya. Akienda kwa gavana anasema mambo ya kanisa la na huyo gavana umwambie ajilete hapa yeye mwenyewe, kwa sababu kujenga nyumba ya father pole sana, kwa sababu wageni wanataka kukuja kwako na huna nyumba ya kufanya nini, lakini utakuwa na nyumba. Uliona ile yetu, uliona yetu, hata tukiwa na mapadri 10 hatuna shida, kwa sababu tuliwajengea nyumba poa. So ndio nakwambia uambie Sakaja aingie katika hii kanisa, na akikuja si utaniita tu. So thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Mpigeni makofi. Mimi nimetoka huko Baricho. Mimi kanisa langu linaitwa Riakianya Local Church, lakini parish yangu ni Baricho Murang'a Diocese. Mimi ni mama wa CWA na mimi nilikuwa chairlady wa parish miaka mingi sana. Sasa kwa kanisa PMC mpo, PMC mpo, tupo ndani ya kanisa moja. Unasema mkikeuti. Ai, unataka kunyangusha kwa nini?
Thank you. Saa hii kwa parish, mimi ni nyanya wa PMC. Parish yote mimi ni nyanya wa. So mkiniona hapa mnaniita nyanya, mnaniita shosh, si ndio? Mimi ni nyanya wenu wa parish yote yetu ya Baricho. Hiyo ndio kazi nafanya. So ukinikuta na wao tunasema mabrigan mabrigan, hiyo ndio sasa tunaimba kwa sababu mimi ni nyanya wa PMC. So nitoe yangu au niite wa mama hapa? Wamama, wamama, wamama mko? Unajua mimi ni mama, na nikiambiwa niite wa mama, kuna pahali nilienda, kazi yangu ilikuwa ya MC, Mungu akaniongezea yeye. So kazi yangu yote inakuwa ya MC. So Mungu aliniongezea. Wakati nilienda kanisa moja ambayo sitataja hapa kwa sababu mtaijua. Nilienda, kuna mama mmoja alikuwa ameuza ng'ombe. Semeni amen. Na huyo mama alikuwa ameuza ng'ombe on Saturday. So Sunday kulikuwa na harambee. Huyo mama alikuwa na 30,000 kwa mfuko yake. Wakati alifika kwa kanisa, padri akasema haya ni wakati wa nini? Wa mchango, si ndio? Huyo mama alitoka polepole akaenda kwa choo, kwa sababu alitaka kuleta 100, na hiyo 100 iko katikati ya nini? Madhao, semeni madhao. So akaingia kwa choo, nao watoto walikuwa hapo karibu sana wakicheza mpira. Mtoto mmoja alirusha mpira ikagonga nini? Na ujue choo ni ya mabati, hata chini ni mabati. Ule mama akiwa ndani alistuka, na ndio alikuwa akihesabu, akistuka pesa kwa choo. So wakati alitoka huko, mapadri walikuwa wamekaa kama hapa tu. Akiingia kwa mlango alikuwa akisema, mimi nimesema padri ni lazima ubomoe, padri ni lazima ufanye nini? So father akamwangalia huyu mama alikuwa mzuri asubuhi, na saa hii nini imemshika? Akamuuliza tunabomoa nini? Akamwambia usiniulize, lakini ubomoa. Father aliita chairlady wa CWA, enda uongee na huyo mama akwambie ni nini tunabomoa. Nikiita wamama hapa, nikiita wamama hapa, usikuje kuambia father lazima tubomoe.
Haya, wamama mmesikia?
Laini sasa.
Laini iongozwe na mama wa CWA